Kasimu Musa, mimi ilikuwa muda wa saa 5. Huo muda wa saa 5 kulikuwa na watoto wenzake walikuwa wanacheza. Baada ya kuwa wanacheza, mvua ikawa imetinga imetinga imetinga. Sasa mimi nilikuwa niko nje. Baada nilipokuwa nje, nikasema hivi, mke wangu, mbona mvua imekuja? Naomba nini? Naomba hilo bati. Hapo niazimie nini ngazi ili nifanyeje? Ili niweke msurura ili ukinge maji. Baada ya hapo nikawa nafanyaje? Mimi nikawa wakaniletea ile ngazi, waliponiletea ngazi nikawa natengeneza. Kwa natengeneza, nikawa natengeneza. Sasa mvua ikawa ni nyingi kweli. Baada ya hapo mimi nikasikia mkono kama vile kuna ganzi. Upande wa pili nikasikia kuna ganzi. Mke wangu akaniambia hivi, Baba Juma, mbona nasikia nani mguu ni mzito? Ni nini? Baada ya hapo mimi nikafanya, mimi nikashuka, nikaingia humo ndani. Baada ya kuingia ndani nikauliza, jamani, mmepona? Akasema tumepona, lakini mwingine nikaona yuko chini. Baada ya kuona yuko chini nikasema, huyu yeye mbona yuko chini? Na huyu mwingine akasema hamna, mimi ni mzima. Basi mimi nikaangalia yule ambaye yuko chini. Nikawa namtazama, nikawa namtazama, nikamgeuza geuza, nikamgeuza geuza. Baada ya hapo nikaona kwa fahamu alikuwa nayo. Baada ya muda kamgeuza tena mara ya pili, nikauliza wale wenzake, nikauliza hivi, huyu mtoto anatoka wapi? Anasema anatoka hapo chini. Baada ya kusema kwamba anatoka hapo chini, anatoka wapi hapo chini? Sipajui. Nikaangalia kijana mmoja akafanya, akanipeleka mpaka kule kwa yule mtoto wa yule, kwa yule ndugu ya yule marehemu. Basi baada ya hapo nini nikawaita, nikaja. Tukaja mpaka hapa, tukaingia ndani. Tulipoingia ndani, yule sasa yule mama ambaye ndio mwenye mtoto akauliza, huyu mtoto bado ni mzima? Nikasema sidhani kama huyu mtoto ni mzima. Kwa sababu maana mimi nilipokuwa namwangalia machoni kwa amebabuka machoni. Baada ya hapo mimi nikawa nimefanya, nimetoka nje na wenyewe wakawa wametoka nje. Mimi nikasema ngoja nikaangalie ndugu, kwa sababu hili tatizo sio ndogo. Baada sasa ya kwenda na kurudi, nikakuta washamchukua yule marehemu. Kwa hiyo watoto walikuwa wamekuja kutembeleana. Baada ya kutembeleana, wakawa wamekuja kujikinga mvua. Kwa hiyo wale majirani na wale watoto wangu wote walikuwa wamejikinga mvua sebuleni.
Kwa jina naitwa Baraka Simoni. Mimi kitu nilichokiona pale, tuliingia ndani tukaona piga piga fujo pale. Kuna wadogo wao wamekaa pale, sasa dogo kaeni, mbona mnapiga fujo? Hawakunisikia. Kwa kuwa wanaangalia nje, tumekaa zetu pale. Kwa zetu pale nikachukua simu kaiwasha. Niliwasha ile simu, afu nikaizima. Alivyozima nikasikia mshtuko. Alivyopiga pale yule dogo akaanguka chini. Alivyoanguka chini, mwenyewe hadi kanipiga kwenye mkono. Nikakimbia zangu wapi? Kwani pale. Nimekaa zangu pale. Kama jamani, kamsaidieni ndugu, kamsaidieni yule ndugu nani ndugu yangu, kamsaidieni. Watu wakawa wanacheka cheka huko, wakaona ni utani, anajifanyisha pale. Anacheka cheka pale, anacheka cheka pale, wakaona damu zinatoka. Hiyo tu ndo alishtuka. Huyo brother akasema, je, kwao ni wapi? Sasa mimi kwa napajua twende. Tuende nikaenda kumta mama yake. Mama yake alivyokuja huku tukakuta yule mtoto ashafanyaje? Hata kuema yeye. Nikasonga zangu hapa nikaenda zangu pale. Kwa hiyo sasa jamani, kamsaidieni. Watu wakawa wanacheka cheka, anajua anajifanyisha utani utani pale. Kamsaidieni, kamsaidieni, kaona mtoto ashazidiwa. Sasa alikuwa anaongea ongea sana, anaumia wapi? Anamwambia anaumia kichwani. Kwa pale dogo damu zikawa zinatoka kichwani. Tukaamua kwenda kumuita ni mama yake. Kumuita mama yake kuja hapa, mama yake akalialia pale, akakimbia kimbia. Kuja hapa kuangalia mtoto, tukakuta mtoto hata kuema yeye, ametulia zake. Damu zinatoka tu kichwani.
Kwa jina naitwa Hasani Selemani Mlai, ni mwenyekiti wa mtaa wa Geza Ulole, kata ya Gungu. Mimi kwanza nilikuwa sina taarifa, nimepata taarifa kuna mwananchi kanipigia simu kwamba majira kama saa 7 kwamba mwenyekiti, kwenye mtaa wako kuna taarifa nimezipata zisizokuwa rasmi kwamba Kuna mtu kapigwa na radi. Taarifa hizo nazo nikasema sina. Nikasema basi fuatilia. Nikaendelea kufuatilia, nikapokea taarifa kwamba ni kweli kuna mtu kapigwa na radi maeneo ya VETA. Baada ya hapo nilichokifanya kama mwenyekiti, nilimpigia simu mtendaji wa mtaa kwa taarifa, nikamwambia ajaribu kumpigia katibu tarafa. Baada ya hapo kaonekana nimechukua hatua kuja kujiridhia kuangalia ni eneo lini, ni nyumba ipi na ni familia ya nani. Ndio pale mmeniona nakuja, kwa nimekuja kujiridhia kujua ni nyumba ipi na familia ya nani. Kwa ufupi, hali hiyo sio kwamba inaweza ikawa ni shirikina, hapana. Na kama mtu anaweza kasema hivyo, tabaki ni imani ya kila binadamu, lakini hali hiyo inajitokeza si mara moja. Mtu kupigwa na radi huwa mara nyingi inajitokeza.